Mimi naitwa Dr. Titus Kamani, ni mzee wa kanisa la mahali hapa City Center International Church of Tanzania, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kwaya kuu ya kanisa. Tulikuwa na maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo hili huwa ni jambo muhimu sana, japo watu tunaweza kusema ni kwa jamii ya Wakristo, lakini kimsingi Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo tu. Yesu alikuja kwa ajili ya jamii ya watu wote ambao walikuwa wamefungwa kwenye minyororo ya shetani. Unafahamu Mungu aliumba dunia kwa nia njema, lakini kwa sababu ya kazi ya Ibilisi watu walianguka dhambini. Na kwa sababu Mungu aliendelea kuupenda ulimwengu, akatuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aweze kuwakomboa wanadamu. Hakukuwa na njia nyingine ya kuwakomboa wanadamu isipokuwa kwa kufa kwake, damu yake imwagike na aingie azikwe, kwa maana kuishiriki mauti, ambako ndio kazi kubwa hasa ilikoenda kufanyika ya kwenda kupambana na shetani na kumnyang'anya funguo za mauti, na akaibuka mshindi alipofufuka siku ya tatu. Kwa hiyo jambo hili huwa ni jambo kubwa sana, na Mungu alitoa maagizo tangu enzi zile za Agano la Kale kwamba jambo hili likumbukwe wakati wote kwa ajili ya kukumbuka ukombozi huu muhimu katika maisha yetu. Kwa kukumbukwa amini kwa ufufuko wa Kristo, tunaposema mwanadamu amekombolewa sasa, tuna uhuru wa kutembea kifua mbele, kwa sababu unafahamu kazi ya shetani ina athari kubwa sana katika wanadamu. Mtu unakuta anafungwa na nguvu za giza kwa uchawi, anafungwa kwa maradhi ambayo hata sio ya kawaida, ni ya kutengenezwa, anafungwa kwa mapepo, anafungwa, uchumi wake unavurugwa, biashara zake zinavurugwa kwa sababu tu ya kazi ya shetani. Anapowatumia wanadamu, anatumia mawakala wake, wanaharibu kazi nzuri iliyokusudiwa ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, tunashinda kila aina ya uharibifu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaua kila aina ya maneno ya laana yanayosemwa, yanaweza kusemwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni siku kubwa sana, ni vizuri kukumbuka na kila mwanadamu akajua umuhimu wa siku hii.
Nini ambacho kiliwasukuma mpaka mkaamua kuunganisha na ibada kuliombea taifa katika siku hii?
Unafahamu leo tumeunganisha pamoja na kuliombea taifa na kumwombea rais na viongozi wote wa taifa hili, ni kwa sababu kazi ya adui, ambaye ninaposema adui na maana ya shetani, ni kuharibu kila kazi zozote nzuri. Mnaweza kupewa nchi nzuri kama tulivyo Tanzania hivi. Nchi yetu ni nzuri, ina ardhi safi yenye rutuba, ina maziwa, ina hifadhi za wanyama, ina mambo mengi ambayo yanaweza kuleta ustawi mkubwa kwa wananchi. Lakini kupitia kazi ya adui anaweza kafunga roho za viongozi, badala ya kutenda haki wanatenda visivyo. Watu wakapenda kuinukiana bila haki kuzingatiwa, ujambazi, amani inavurugika, kama unavyosikia katika baadhi ya nchi zingine hazina uhuru wa kuabudu kama sisi hapa tulivyoweza kuja kuabudu. Kwa hiyo ni muhimu kuombea rais ili hekima ya Mungu iendelee kuwa naye, kumwombea afya njema, kwa sababu akiwa na afya njema ataweza kutenda kazi yake vizuri, lakini ataweza kufanya hata uteuzi wa viongozi katika namna ya misingi ya sifa stahiki, kwa sababu watamsaidia kufanya kazi nzuri ya maendeleo. Ni tunashindana na kila aina ya roho mbaya ya uharibifu, ya kuzuia haki zitendeke. Vyombo vya dola vikishindwa kufanya kazi yake vizuri, mahakama zikishindwa kufanya kazi yake vizuri, matokeo yake ni kwamba wananchi watajisikia hawana haki, hawana amani, na matokeo yake ndio maanguko na kuvurugika kwa amani. Watu wanaanza kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo inakuwa nchi haitawaliki. Kwa hiyo ni muhimu sana kuunganisha ufufuko huu wa Yesu ukaunganishwa na ufufuko kwa maana ya kuombea nchi yetu na viongozi wake, akiwemo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa siku ya leo na wasaha nini wa Tanzania na jamii kwa ujumla ya Wakristo, namna ya kusherehekea kwa huu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo?
Ninawasihi wa Tanzania katika siku hii ya leo ni kutenda matendo mema, kuiga matendo mazuri ya Yesu Kristo, matendo ya kujitoa kwa ajili ya wengine, kutumia fursa ulionayo kusaidia wasio nacho, kuwainua wanyonge.